Katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu amekosoa vikali serikali kuhusu swala la ajira za walimu kupitia mtandao wake wa X, zamani kama Twitter. Shaibu amesema kuwa serikali haijaweka matakwa mazuri na misukumo mizuri dhidi ya kushughulikia matatizo ya ajira kwa walimu licha ya mahitaji makubwa yaliyopo, huku mahitaji yakiongezeka kila mwaka. Takwimu za serikali zinaonyesha kuwa nchi inakabiliwa na upungufu wa walimu 279,202 wakati wahitimu wa ualimu hadi mwaka 2023 wakiwa ni 201,100. Katibu mkuu huyo wa ACT Wazalendo amebainisha kuwa licha ya ongezeko la wahitimu, serikali imekuwa ikitoa ajira kidogo kidogo, jambo linaloacha wengi wakiwa mtaani bila ajira. Pia amesisitiza kuwa serikali inapaswa kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya ajira za walimu ili kutatua changamoto ya upungufu wa walimu nchini. Kwa upande mwingine, Waziri wa Elimu Profesa Ado Mkenda Februari 11, 2025 akiwa bungeni jijini Dodoma alisisitiza kuwa serikali haitaki kuajiri walimu wasio na ubora, huku akitoa wito kwa walimu kuendelea kujiendeleza kielimu ili kuwa na nafasi nzuri wakati wa usahili. Profesa Mkenda aliongeza kuwa ni muhimu kuwa na walimu bora ili kuepusha madhara kwa wanafunzi. Vile vile Waziri Mipango Profesa Kitila Mkumbo amezungumzia hali ya vyuo vya ualimu akieleza kuwa vyuo vimezalisha walimu wengi kuliko mahitaji halisi. Profesa Mkumbo amesema kuwa mfumo wa elimu ya juu unahitaji marekebisho ili uweze kutoa wahitimu kulingana na mahitaji ya taifa hilo. Asante kusoma comment za mdau mmoja tu ambaye ametoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza anasema sera mbovu, planning mbovu, wanazalisha walimu kiholela halafu wanakuja na vigezo vya ajabu tu, eti usaili mtu kamaliza chuo toka 2018 hana ajira, leo yupo shamba, unakuja kumwambia eti ajiendeleze. Kweli hiki ndo kipimo tosha kujua TAMISEMI na viongozi wake wamechoka. Kwa hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi pia wameonyesha kuto kufanikiwa ama kutojua kile ambacho kimekuwa kikiendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.